Mheshimiwa maaskofu wote mlioko hapa, Langas na baba yetu Monaban, lakini pia mkuu wetu wa jimbo, waheshimiwa wachungaji wetu wote mlioko hapa, wainjilisti wote mlioko hapa, wazee wa kanisa mlioko hapa, wazee wetu wa mila kwa maana ya Ilaigwanabo Wakilojia, waheshimiwa madiwani mlioko hapa, RC mstaafu, viongozi wote ambao sikuweza kuwataja ambao tayari walishakutajwa, waombolezaji wote wa mbali na karibu ambao mko katika msiba huu wa bibi yetu mpendwa, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya wananchi wote wa jimbo la Arumeru Magharibi ambao mimi ni mbunge wao, lakini kwa niaba ya waombolezaji wote, wananchi wengine wote waliofika katika msiba huu kama mwakilishi, nasimama hapa kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa kutoa salamu za pole kwa familia ya mzee wetu Ngarabali na ndugu jamaa na marafiki wote na majirani waliohuzunishwa na kifo cha bibi yetu mpendwa, ambaye yeye kwayo Mwenyezi Mungu amempa miaka mingi kwa sababu ametenda mambo mema katika dunia hii. Nasema poleni sana na Mungu awape faraja. Lakini nimesimama pia kwa niaba ya serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kusema poleni. Sisi sote njia yetu ni moja tu. Kila nafsi iliyoko hapa, nikiwemo na mimi, itaonja mauti. Hata niwe na magari, hata niwe na mabilioni ya fedha, hata nikiwa na akili nyingi, lakini iko siku tutalala kama bibi alivyolala. Hatuna ujanja, kwa sababu ndivyo ilivyo. Katika Mhubiri 3 wanasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Hayo ndio tunayaona ambayo Biblia imeeleza, na watumishi wa Mungu wamekuwa wakituambia kila siku na kutuasa yaliyobaki ni nini. Kwa sababu bibi ameishi miaka mingi, hajaishi bure. Alikuwa akitenda mema kwa watu wote bila kujali mdogo mkubwa, na hakuna binadamu yoyote duniani ambaye amekwisha wahi kupewa chakula akanenepa ili achinjwe aliwe nyama, bali ameweza kupendwa kwa sababu ya matendo mema aliyoyatenda kwa ndugu zake, familia yake, ndugu jamaa na marafiki. Ngarabali, Samuel Ngarabali baba yangu, tumefanya kazi pamoja katika baraza la madiwani kwa miaka 10 akiwa diwani. Akaniacha nikawa nimeendelea baada ya kustaafu. Tulikuwa na mzee wetu mzee Saningo yuko pale, tulikuwa wote tufanya kazi kwa pamoja. Mzee huyu huwezi kumkuta amekasirika hata siku moja, hata ukimuudhi kwa namna yote ile anafurahi. Kwa hiyo leo na pia nimefanya kazi na mwalimu, sijamuona mwalimu, nimefanya naye kazi, kanisaidia sana nikiwa diwani. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Alinisaidia katika vuguvugu moja la kujenga sekondari mbili kwa mpigo. Mungu akubariki sana mwalimu. Hivyo nimesimama hapa kusema poleni sana, poleni. La mwisho, Sina Ngarabali ana watu wengi. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, kuna msiba kule Nduruma ambao umetokea. Kuna mama mmoja alikuwa amebebwa akiwa mshikaki, ni mama wa mwinjilisti katika pale bypass, wakagongwa, ikawa yeye ameumia na kufariki. Kwa hiyo leo ndio anazikwa. Kwa hiyo nikamwambia mwenyekiti, basi naomba wewe uende kule, alafu na mimi niende huku Ikidinga ili uweze kutoa salamu na mimi nitoe salamu zangu kwamba mwenyekiti anawapenda na anasema poleni sana Mheshimiwa Ngarabali, na anawapa pole nyingi sana. Baada ya kusema hayo, nisimame tena kusema kanisa tunawashukuruni sana. Ninyi ni watu ambao kama msingekuwepo, amani inayohubiriwa hapa, amani iliyoko kwenye taifa hili, mchango wenu ni mkubwa mno mno mno. Bila kanisa naamini tungekuwa tunauana hovyo, tunachomana visu hovyo, tunafanyiana vitu ambavyo havina utaratibu. Kwa Tunashukuru sana watumishi wa Mungu. Mungu aendelee kuwalinda, aendelee kuwatunza ili muweze kufanya vizuri na kutuhubiria tuweze kuacha yale mabaya, kusondolana. Na ndio maana Biblia imetamka upendo, upendo, upendo. Baada ya kusema hayo, nitatoa bahasha ya mwenyekiti kwa Ngarabali na bahasha yangu. Nasema asanteni sana kwa waombolezaji wa mbali na karibu. Bwana Yesu asifiwe.